Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama mkoani Singida wamelalamikia huduma mbovu ya upatikanaji wa maji, wakisema maji yanayotoka katika mabomba yanayosambazwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA kuwa maji hayo ni machafu na hayafai kutumika. Malalamiko hayo yameibuka katika baraza la madiwani na kusema kuwa wananchi hao wamesema ni bora kuchota maji kwenye mifereji kuliko maji hayo ya bomba na kwamba tatizo hilo ni la muda mrefu.
Ndio wanatumia wananchi wa Ibaga, ni maji sahihi, na wanatoa majibu kwamba wameshalishughulikia tatizo. Kama haya maji mimi nimeokota sehemu yoyote yakafanyiwa uchunguzi na nichukuliwe hatua. Natoa maelezo haya kwenye baraza lako tukufu, haya maji ndio yanayetoka kwenye mabomba yetu, alafu tunapewa majibu mepesi namna hii. Hatuna uhakika na afya zetu, hatuna uhakika. Ina maana kama uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu, kama wananchi wa Ibaga wote watashiriki, kwa sababu uhakika kama kuna mtu yeyote anaweza kuyatumia haya maji, jamani, aweze kuyatumia. Ni lini tatizo hili litatatuliwa? Watuambie ukweli, kile walichokibaini ni kipi ambacho wanakizungumza. Walilibaini tatizo, tatizo ni nini? Kama ni tatizo ni kisima, si waseme tatizo ni kisima, tuchimbie kisima kingine. Ni heri ya kwenda kutumia maji ya mtoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliko kwenda kutumia maji ya sampuli hii. Naomba watueleze hapa kwamba tatizo hili la maji linatokana na nini? Ni kisima, waseme ukweli, sio kwamba wanakuwa wanapindisha pindisha. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wataalamu hawa ina maana hawana uhakika. Ndani ya miaka 3 maji yanatoka ya namna hiyo, lakini leo wanasema kwamba inawezekana labda. Hivi kwa nini wasitoe jibu ambalo tunaweza tukawapelekea wananchi kule na likawa linatatua tatizo hili? Lakini sio hapo tu Ibaga, hata kule Mkiko kisima kinatoa maji usiku na mchana, lakini wanasema kwamba labda ni wingi wa maji au pampu imezidiwa. Tunaomba leo tupate majibu sahihi juu ya hilo.
Tatizo hili limekuwa lina muda mrefu, lakini wataalamu wetu hawa tunavyokuja kuuliza tupate majibu ya kujitosheleza, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatupati majibu ya kujitosheleza kama anavyojibu leo kwenye baraza hili, na wengine wataalamu wengine wanamsikiliza na pengine na viongozi wengine wanamsikiliza, majibu ndiyo haya haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitaka tupate mwafaka leo kwa sababu sampo ya maji tumeiona. Tupate majibu ya kujitosheleza kuhusu na maji ya kata ya Ibaga. Huo ni uhai wa watu, maji ni uhai, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama ni miaka 3 maji yanazungumziwa ni hayo hayo, na sampo ndio tumeiona leo, maji kama yalivyo hivyo, utazania mafuta ya mboga, utazania sijui petroli. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa hawatuwatendei wananchi wa Ibaga haki. Tunaomba leo meneja wa maji atupe majibu ya kujitosheleza, pia tumpe muda mfupi wa kuweza kutupa majibu yanayoonekana ni changamoto gani kata Ibaga maji hayo mpaka yatoke hivyo. Asitupe majibu ya usanii kwenye baraza hili.
Mheshimiwa mbunge baada ya kusikia kelele hizi aliniagiza niende pale kuangalia. Pale kwenye chanzo cha maji tulipofungua tu mwanzoni yalitoka maji ya aina hii, tena haya kidogo yana nafuu. Na yale maji tulitembea nayo kwenye gari muda mrefu sana. Kwenye chanzo cha maji ukifungua tu yaliruka maji mekundu zaidi ya hayo. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nilienda kwenye shule ya sekondari nikakuta maji yameshabadilika, yameanza kuwa masafi. Lakini wa kwanza aliyechota alisema maji yalikuwa ni machafu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nitoe ushauri. Wananchi wetu wamezoea kutumia maji yenye aina ya rangi yake ambayo wameyazoea siku zote. Na mimi nimeenda Ibaga siku moja, wanasema kuliko kutumia haya maji wanachota pale mtoni, wanachota yale maji ya mto, wanakwangua mchanga alafu wanachota maji.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA wilaya ya Mkalama amesema awali walifanya utafiti na kugundua uchafu unatokana na mabomba na hatua walishazichukua, lakini tatizo hilo limerejea tena.
Ni kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Mkalama. Jumla ya wanufaika wasiopungua 6,000 wanapata huduma ya maji safi na salama katika kijiji cha Ibaga. Sisi wataalamu wa RUWASA kwa level ya wilaya na kushirikiana na level ya mkoa kule, tulienda kufuatilia ile changamoto ya maji kwa kina. Tulienda ufuatiliaji ukaanzia kwenye chanzo, tukaangalia chanzo pale utokaji wa maji. Uongozi wa RUWASA tukachukua jukumu la kufuatilia line ambayo ni bomba ambazo zimelazwa kutoka kwenye tenki kupeleka kwa wateja. Tukagundua kumbe line zilikuwa ni chafu bomba. Kwa hiyo jukumu ambalo tulichukua, tulifanya flushing ya mfumo mzima wa bomba kutoka kwenye tenki hadi kwa watumiaji. Tuka flush line, tukahakikisha uchafu wote ambao ulikuwa kwenye line unafanya nini? Unatoka. Kwa hiyo hilo zoezi lilifanyika mwezi wa 5 mwaka huu la kufanya flushing ya mtandao. Kwa hiyo inabidi tuchukue jukumu tena kuangalia kitu gani kingine tena kinasababisha maji yatoke machafu.
Ili mradi kipindi hicho tulifanya ufuatiliaji wa kina kwenye chanzo, hakuna changamoto zozote na laini tulikuwa tumezisafisha. Tatizo hilo ndani ya mwezi ujao tutaanza kufanya ufuatiliaji ili tugundue nini tena kinasababisha maji yatoke machafu kama ilivyoripotiwa na waheshimiwa diwani.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo James Mkwega amewataka mawakala hao wa usambazaji wa maji kuripoti tatizo hilo katika ngazi za juu yao kama limewashinda kulitatua.
Ombeni msaada. Sasa azimio linatoka hapa kwamba tunataka tu, na ni mwezi wa 10, usifikiri baraza ni mbali. Yaani ni mwezi mmoja tu hapa. Tunapozungumzia baraza lijalo mwezi wa 10 tuko hapa. Sasa kama mtabaki ninyi kwenda kusema inawezekana, huenda hatutatatua hili tatizo. Na kwa kweli kama maji ndio yametoka Ibaga haya, hata wewe tukikupa huwezi kunywa. Hakuna kati yetu hapa atajitosa anywe maji haya, hakuna. Kwa nini wale watu warizike kunywa maji ya namna hii? Kwa hili ni tatizo. Hebu naomba mlichukulie kwa uzito wake, mtafute misaada kwa mamlaka zingine zilizo juu yenu kwa kutafuta ufumbuzi wa jambo hili.